Naomba mniruhusu dakika mbili aliyeniazima koti wakati naenda kwenye send off waongee. Sababu wakati naenda kuoa nilibidi nichukue koti kwake. Enzi hizo tukiwa tunaazimana nguo kama ambavyo nyinyi wengi wenu huwa mnaazimana. RC Gambo, karibu.
Mheshimiwa.
Katika zama ambazo teknolojia ya habari imekuwa inampa mtu yoyote uwezo wa kuandika na kuposti chochote kwenye mitandao ya kijamii, ni ngumu kutambua habari za uzushi kama zina ukweli wowote kama usipokuwa makini. Ukiwa makini ni rahisi kufahamu habari yoyote kwenye mitandao ya kijamii kama ni ya kweli au la kwa kuifanyia utafiti. Taarifa ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda iliyopostiwa kwenye mitandao kadhaa ya kijamii na kuandikwa kuwa amelazwa nchini Afrika Kusini yu mahututi kutokana na kulishwa sumu kwenye chakula na mbunge Mrisho Mashaka Gambo wa jimbo la Arusha mjini ni taarifa ya uzushi isiyohitaji akili kubwa kuifanyia utafiti kujua uzushi huo. Mtunga uzushi ni kwa nini alimchagua Gambo na sio mtu mwingine kwenye uzushi wake? Moja, jibu ni rahisi tu. Wakati Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alifanya kazi kubwa, na mwisho wa kazi hiyo ikawa ni matamanio ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, japo matamanio hayo hayakutimia. Makonda kama mkuu wa mkoa wa Arusha anafanya kazi kubwa sana ya kuwahudumia wananchi. Matamanio ya kila mwanasiasa ni kukua na kupanda. Wakuu wa wilaya wanatamani kuwa wakuu wa mikoa na wakuu wa mikoa wanatamani kuwa wabunge, wawe mawaziri na zaidi ya hapo. Gambo alitokea Dar es Salaam akawa mkuu wa mkoa wa Arusha na sasa ni mbunge wa Arusha. Mtunga story ama uzushi huo anaamini Makonda pia kutoka kwake na umaarufu wake Dar es Salaam anaweza kupita njia aliyoipita Gambo na yeye pia kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Kwa kuwa jimbo la Arusha kwenye siasa huwa linaitwa ni kichwa cha mwenda wazimu, mwenye wembe mkali yeyote anaweza kukinyoa, hivyo kumhusisha Gambo kuonekana na mgogoro na Makonda kwenye nafasi yake ya ubunge, aliamini watu wangeamini kwa urahisi kuliko kumweka Godbless Lema wa Chadema. Gambo pia amezushiwa kwenye uzushi huu kwa kuamini kwamba jamii inamtazama Gambo kama ni mtu mtata mtata, mtu wa mapambano. Historia yake ya kugombana hadharani na baadhi ya viongozi waliopita katika mkoa wa Arusha akiwa kama mkuu wa mkoa na mbunge, basi isingekuwa ajabu watu kuamini kuna ugomvi pia kati yake na Makonda.
Wamekwenda kuongeza kwenye BOQ nondo za tani 62 sawa sawa na milioni 208, kitu ambacho hakieleweki duniani na wala hakieleweki ya hela. Moja aliyekuja kusema hapa nimesema uongo kwa sababu anajua nilichokisema ni ukweli.
Sababu ya tatu ya Gambo kuhusishwa na uzushi wa sumu kwenye chakula, inadaiwa kwamba kwenye chakula alichokula RC Makonda sumu hiyo iliwekwa na Gambo. Utafiti unaeleza kuwa
Kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, bahati nzuri mimi Makonda ni rafiki yangu wa muda mrefu. Tumekuwa wote kwenye harakati za vijana, tumepambana na vita mbalimbali. Tuliweza kuwa na uthubutu wa kusema yale ambayo nadhani vijana wa leo hamwezi kusema.
Kutokana na Gambo na Makonda hadharani mara kadhaa walishawahi kujiita mapacha kwenye siasa na marafiki wakubwa, mtunga uzushi aliamini kwamba akisema amelishwa Makonda sumu kwenye chakula na Gambo itaaminika kirahisi kwa kuwa ni marafiki na ni kawaida marafiki kula chakula mara kadhaa pamoja bila kuchukua tahadhari kwa kuwa wanaaminiana. Hivyo uzushi wake ingekuwa rahisi zaidi kuaminika katika hilo, na hapo alifanikiwa kweli kweli. Chapisho hilo lililoeleza kwamba Makonda alilishwa chakula chenye sumu na Mrisho Gambo na kwenda kulazwa Afrika Kusini, tunaweza kusema ni za uzushi kwa sababu zifuatazo. Moja, Gambo ni mtu wa bato kweli kweli. Mara kadhaa hadharani aliwahi kusema yeye kati ya vitu anavyovipenda ni bato, misigano ya mawazo yenye mitazamo tofauti ya hoja za maendeleo kwa wananchi. Weka hoja, weke hoja na hoja yenye nguvu, basi ndo ishinde. Ni mtu anayeamini mapambano ya kweli katika kujenga hoja. Hajawahi kuwa na tuhuma za kumdhuru mtu yoyote aliyewahi kupambana naye. Vita zake huwa sio za siri, sababu huwa anazieleza hadharani.
Wanafanya hii halmashauri ni shamba la bibi. Niliwaambia kwamba msikubali mpini na shoka vikaungana. Siku mpini na shoka vikiungana msitu utaisha. Mimi nimesema hawa watu nitaendelea kugombana nao, Nitapambana nao mpaka warudi kwenye mstari wa kuangalia maslahi ya umma.
Mpini ukiungana na shoka, msitu hautobaki salama. Ndiyo kauli yake pendwa kwenye mapambano yake siku zote. Yeye aliwahi kueleza mapambano yake ni ya kulinda maslahi ya umma mbele ya viongozi wenye uchu na fedha za miradi ya serikali.
Wametumia milioni 130 zikiwa na viashiria vya wizi, hazieleweki kabisa. Si unajua kusema uongo ni kosa eh? Kama kuna mtu anasema uongo, si waniite basi nikajieleze. Si ndio?
Na mwisho wa mapambano hayo, hata kama akishinda, huwa ni kwa mujibu wa sheria na sio kwa kutumia nguvu ama kumdhuru mtu. Hivyo sio rahisi kwa namna yoyote kwa mara ya kwanza kuanza kumdhuru Makonda ambaye hakuna dalili zozote za wazi kama waliwahi kupishana mahali popote kwa namna yoyote, kama wameshawahi kupishana kwa namna yoyote ile, na kuchagua vita hii safari hii kuwa ya siri tofauti na vita zingine zilizowahi kupita.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakuunga mkono kwenye kazi unayofanya ya kupambana na wezi, kazi ya kupambana na mafisadi, kazi ya kupambana na wavivu. Tunaopata hasara ni sisi.
Utafiti wa pili ni RC Makonda kuwa mbunge wa Arusha. Je, hiyo inaweza kumfanya Gambo akamdhuru? Hiyo kwa Gambo haiwezi kumpa presha yeyote na kumtengenezea sumu ya kumdhuru Makonda. Gambo ni muumini wa muda, anaamini kuwa muda ndio huamua hatima ya maisha ya mwanadamu. Kwenye kufanya utafiti nilirudi hadi mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu. Kwenye safari ya Gambo ya kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, ilikuwa ni ngumu kuamini mbele ya hayati Magufuli, yule aliyekuwa rais alimtengua kwenye nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, tena kwa fedheha kubwa, kama angemruhusu apate nafasi ya kugombea ubunge katika jimbo la Arusha. Wakati ule ilikuwa ni rahisi kuamini kuwa ngamia anaweza kupenya kwenye tundu la sindano, lakini sio Gambo kupitishwa na Magufuli kuwa mbunge wa jimbo la Arusha. Kwa kuamini katika muda, Gambo hakukata tamaa. Ulipofika wakati wa kuchukua fomu, akatia nia katika jimbo la Arusha mjini na kuchukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi. Akajitosa na Magufuli kwa mkono wake akamshika mkono jukwaani na kumwombea kura. Muda ukaamua, na leo Gambo ni mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Mtu wa namna hiyo hawezi kupambana na Makonda katika muda usiokuwa sahihi. Kama anahitaji kufanya hivyo, angeweza kusubiri hadi wakati wa uchaguzi, akiamini ni muda sahihi wa kushindana kwenye mchakato huo, na sio hivi sasa ambapo Makonda ameshika kwenye mpini na Gambo ameshika kwenye makali, kwa kuwa Makonda ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya mkoa na huku Gambo ni mwanachama wa kawaida. Kuhusu kula chakula chenye sumu, utafiti unatoa majibu kuwa ni ngumu kumpata Makonda kupitia sumu kwenye chakula. Makonda anayeishi kwa tahadhari kubwa sana alishawahi kutamka hadharani kuwa analindwa na askari wenye mafunzo maalum wa jeshi la JWTZ, kwa maana ya Jeshi la Wananchi Tanzania, kutokana na maisha yake kuwa hatarini kutokana na vita za madawa ya kulevya alizowahi kupambana alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wanajeshi hao ambao kazi yao ni moja tu, kumlinda Makonda, hawawezi kumlinda Makonda dhidi ya mashambulizi makubwa ya drone za kivita zilizotaka kumwangamiza na kushindwa kuchukua tahadhari kwenye chakula anachokula. Kwa hiyo Makonda kumpata kumuua kwenye sumu ni vigumu, kwa kuwa pia sio mtu wa kula hovyo hovyo bila tahadhari. Utafiti wa mwisho hadi hivi sasa, ikiwa imepita wiki mbili RC Makonda akiwa kimya, watu wakiwa hawafahamu alipo, ingekuwa ni kweli amepewa sumu na Gambo anayetajwa katika habari hizo feki kama zinavyosema, basi Gambo angeshaitwa kuhojiwa kwenye vyombo vya kisheria, na kwa kuwa jaribio la kufanya mauaji halina dhamana, huenda unapoisikiliza taarifa hii angekuwa anasota rumande muda huu. Utafiti unatoa majibu kuwa Gambo hajawahi kuhojiwa lolote kuhusu Makonda, hata na mjumbe wa nyumba kumi, na yeye ameamua kukaa kimya bila kukanusha hilo, kwa kuwa mtaji wa wanasiasa majukwaani ni kuzushiwa uongo ambao unauacha unakuwa mkubwa. Siku watu wakitambua kuwa uongo huo ni uzushi, unaonekana wewe ndiye shujaa. Katika hili Gambo anahitaji kuwa shujaa katika mzigo huu mkubwa wa uzushi aliyotwikwa. Sio kweli na hahusiki na chochote kilichompata RC Makonda. Na ukimya wa Makonda huenda akawa likizo, kama katibu tawala mkoa wa Arusha alipozungumza na Global TV wakati akihojiwa. Majibu ya mwisho ya utafiti wa chapisho hilo Lililoandikwa na wasiojulikana limelenga kumchafua Gambo na kumtengenezea chuki dhidi ya wale wanampenda Makonda na kuleta taharuki kwenye mitandao ya kijamii, kwa kuwa Makonda ana nguvu kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi walikuwa wakifuatilia namna anavyofanya kazi zake katika mkoa wa Arusha. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.